Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kuna ujumbe mmoja unasambaa sana mitandaoni kuanzia siku ya jana pamoja na leo pia. Ni ujumbe wa msanii wa mziki wa Injili kutoka huko nchini Kenya, namzungumzia Bahati. Ana upako wa hali ya juu, ameuandika maalum kabisa kwa ajili ya Harmonize, kumtaka Harmonize aende kwa Diamond Platnumz akaombe msamaha, asije akalaaniwa na vitu vingine vingi ambavyo Bahati amevizungumza au amemshauri Harmonize. Na ujumbe huo naomba nikujuze tu kwamba Harmonize ameuona kwa sababu nimeangalia ni moja kati ya followers wa Bahati. Amemfollow Bahati, na mbali tu ya kumfollow pia ametagiwa pale. Unajua mtu akikufollow alafu ukimtag at the same time hawezi kuacha kuona ujumbe wako. So ujumbe huu Harmonize umemfikia na amepiga kimya tunao, sijui kitu gani atakifanya au ataenda kuomba msamaha kimya kimya, we don't know. Kwanza kabisa naomba nikusomee ujumbe alafu tujadili wote kwa pamoja. Je, alichokiandika Bahati ni sawa au naye amezingua? Naomba nikusomee kama Bahati alivyoandika. Ila kabla sijakusomea ujumbe, naomba uwaambie ndugu zako na rafiki zako ambao unawapenda, ikiwezekana hata mke wako, mchepuko wako, mwambie kuwa Mr. Emma himself Middle Simba right now yuko on air na anaenda kusoma ujumbe ambao Bahati ameuandika special kwa ajili ya Harmonize asije akalaaniwa na nguli huyo muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Naomba nisome ujumbe kama Bahati alivyoandika. Dear Harmonize. So ujumbe ni kwa ajili ya Harmonize, msikilizeni kwa makini kabisa then tujadili kwa pamoja. Bahati alikuwa anamaanisha kitu gani na maneno ambayo Bahati amezungumza hapa, je, yana ukweli au basi ni propaganda za hapa na pale? Hem, tusikilize mwanzo mwisho. Alianza kwa kusema, guys, I was looking at this photo here with my brother Kamtag Harmonize TZ and got me thinking, asking myself about the greatest visions of life and true success. Kwamba jamani, ndugu zangu, nilikuwa natafuta hii picha ambayo nimepiga na kakaangu ndugu yangu Harmonize, na ikanifanya nijiulize maswali mengi sana. Nikaanza kujiuliza kuhusu wema katika maisha na mafanikio ya kweli. Bahati ya kuishia hapo, aliendelea kwa kusema, what stood out loudest for me was loyalty and humility, kwamba kitu ambacho kilikuwa kinasikika sana kwake ilikuwa ni uaminifu pamoja na unyenyekevu. In 2020 I choose to think differently and that's why every time I see these stories of Harmonize and Diamond Platnumz it pisses off, because first it's so uncalled for, secondly we don't forget how we've been helped just because we've become stars. Kwamba mwaka 2020 nimeamua kufikiria tofauti kidogo, kwa sababu nikisikiaga hizi stories za Harmonize pamoja na Diamond Platnumz design fulani kama zinanikata hivi, kwa sababu ameandika kitu cha kwanza hapa, naona kabisa kuna vitu havijakaa sawa, na kingine hatuwezi kusahau jinsi ambavyo tumesaidiwa eti kwa sababu tumeshakuwa mastaa tayari. Bahati akasema no to Harmonize. Hapa sasa ujumbe kwa Harmonize ndo kaanza. First of all, congrats for your record label ambayo ni Konde Gang and album ambayo ni Afro East ambayo ameachia muda si mrefu. But where I come from we say, lakini sehemu ambayo mimi natoka tunasema kwamba don't bite the hand that fed you, kwamba ebu usiung'ate mkono ambao umekulisha au uliwahi kukulisha. Akaendelea kwa kusema hapa, akatuleta kwenye masuala ya Bible, akasema kwamba and if you've happened to read the Bible in Ephesians chapter 6 mstari sijui wa pili, mimi sio mzoefu sana wa kusoma mambo ya Biblia, lakini nadhani Waefeso mstari wa 6 sijui mpaka wa pili, sijui ni namna gani hapo, mtanisaidia. Anasema kwamba dini yangu inanifundisha to honor my father and mother, and in this case Wasafi is your mother and father, kwamba kwa kesi hii Wasafi ni kama baba yako pamoja na mama yako. I know the current order of the day is beefing with the successful to gain the shortcut to the top. Kwamba nafahamu kitu ambacho nowadays watu wengi wanakifanya ni kuwekeana mabifu, yani kuweka mabifu na watu ambao wamefanikiwa ili kufika kileleni, kufika kule ambako unapataka. Lakini mimi siamini katika hilo bro, we can make it to the top clean. Tunaweza kufika kule ambako tunapataka kwa njia ya amani kabisa bro. Hakuna haja ya kuwekeana beef na Diamond Platnumz ili ufike kule ambako unapataka au to the top. No, in fact you need the blessing of this man. Kitu ambacho unatakiwa ni kupata baraka za huyu mtu. Everyone has their faults, kila mtu ana makosa, and I believe your boss is not a perfect man, na naamini hilo kwamba hata bosi wako sio mtu ambaye amekamilika. Anazungumzia bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, au up to now ni bosi wake, we don't know. Akasema kwamba hata mimi amenikosea, aliwachana na sister wa mine, but sahihi niko kwa maombi warudiane. But my point is, makosa yake hayawezi kulinganishwa na moyo wake aliojitolea kukupushi wewe na kukuchukua wewe kutoka mtaani na kukufanya wewe uwe huyu ambaye tunakujua sasa hivi. God used him to introduce you to the world. Mwenyezi Mungu amemtumia yeye kukutambulisha wewe katika hii dunia. As I close my preaching, I will tell you, nikiwa nafunga haya mahubiri yangu nitakwambia, go humble, apologize and walk away with your blessing bro. Hebu nenda kuwa mnyenyekevu, alafu muombe msamaha na uondoke na baraka bro. Unajua baba ni baba, hata awe mchawi. Hivyo baba ana uwezo wa kukubariki na kukulaani. So Diamond Platnumz ana uwezo wa kumbariki Harmonize na kumlaani at the same time. If you want to be the tembo you claim to be, stop the cheap fight and make peace. Kama kweli unataka kuwa tembo, hebu achana na hizi maugomvi madogo madogo, ugomvi mdogo mdogo, na nenda kaombe msamaha na mambo yaishe kwa amani kabisa. Akatolea mfano kwa Wizkid, akasema kwamba Wizkid was once signed under Banky W, and even after the completion of the contract he still recognized and respect Banky W as his musical daddy. Remember karma is real. Kwamba Wizkid ametolea mfano kwa Wizkid. Wizkid kipindi ambacho alikuwa amesainiwa na record label ambayo imemtoa kimziki ya Banky W, na alipomaliza mkataba nao aliendelea ku recognize na kuwaheshimu kama watu ambao wamemtoa kimziki kama baba yake kimuziki. Akaendelea kwa kusema kwamba remember karma is real. Karma ni kitu ambacho kinakutokea baada ya kufanya kitu fulani. Nadhani hivyo. Ukifanya let's say ukimtendea mtu jambo baya, na wewe tegemea hilo jambo baya litakukuta. Ndio anasema hapa, remember karma is real. The young artist you have signed today might do it to you the same, just the same very soon. Akasema kwamba msanii mdogo ambaye umemsign leo hii ambaye ni Ibra anaweza kufanyia hicho kitu muda wowote kuanzia sasa, very soon. Don't get me wrong bro, Harmonize, you are my friend and I've always come through for you anytime you have needed my assistance, so do something bro. Akamaliza kwa kusema from the Eastland most beloved ghetto president Bahati. So huo ndo ujumbe wa Bahati aliyomwandikia Harmonize kumtaka aende kumwomba msamaha Diamond Platnumz ili apate baraka zote, aendelee na maisha yake na asiweke bifu ili afike kule ambako anapataka, kwa sababu nowadays ukiwa na bifu na msanii mkubwa basi na wewe unategemea au utegemee kuwa mkubwa, kitu ambacho Bahati anakipinga na kusema kwamba unaweza kufika juu bila kuwekeana bifu na mtu aliye juu. Unaweza kufika juu kwa njia ya amani kabisa. Kama Mwenyezi Mungu atakubariki na utapata baraka za yule mtu ambaye amekusaidia. Ni ujumbe wa Bahati. Wewe kwako wewe unauonaje onaje? Je, uko sawa? Harmonize amekosea kweli au Bahati ndo anazingua? Just drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section, tutakomentisha kinoma noma. Lakini ukiuangalia kwa jicho la tatu ni ujumbe mzuri sana. Hakuna haja ya mabifu ya hapa na pale, hayakuzi mziki wetu zaidi ya kumfanya msanii mmoja kuendelea kusogea mbele. That's why always tunamuona Diamond Platnumz yuko katika orodha kubwa ya wasanii ambao wamefanya vizuri barani Afrika na wasanii wengine hatuwaoni. Lakini na imani kama haya mabifu yangeisha na Diamond akamshika mkono Harmonize, huenda tungewapeleka wasanii wengi kimataifa zaidi. Mashabiki ambao wanatamani haya mambo yaendelee, nadhani wale mashabiki ambao hawapendi kuona mafanikio ya wasanii ambao wanawasapoti, wanapenda kuona wasanii wao wakibaki hapa hapa. Lakini ili mziki wetu ukue na ufike mbali zaidi, mabifu kama haya sidhani kama yanatija, na badala yake wasanii washirikiane, washikamane, wafikishe mziki kule ambako unatakiwa kufika. So kitu ambacho amemshauri Bahati amemshauri Harmonize, mimi naona kina maana, aende akamalize na Diamond Platnumz, then maisha mengine yaendelee. Huenda Diamond anaweza kuanza, unajua Diamond ana connection kubwa sana na wasanii tofauti tofauti, so anaweza kumpa connection nyingi sana Harmonize, na Harmonize akafika kule ambako anahitaji kupafika. Kuna baadhi ya watu wanazungumzia zile milioni 600 ambazo Harmonize alitozwa na record label ya Wasafi. Jamani, kumbuka kwenye biashara usije Ukaleta undugu. Alafu ile record label ya Wasafi, Diamond Platnumz ni CEO lakini sio mwenye lebo. Ile lebo inasimamiwa na watu wengi sana. Ukisema Diamond Platnumz angeacha zile milioni 600 zipite, na sidhani kama Diamond Platnumz alitaka kumtoza Harmonize milioni 600, lakini pale kuna watu wanaojua vizuri biashara, kina Sallam SK na hisi ndo watu ambao walitaka Harmonize atoe milioni 600 kwenye record label ili aweze kuondoka pale, kwa sababu asingezitoa. Mlitaka Diamond Platnumz ndo amlipie zile bilioni 600 Harmonize ndani ya record label ya Wasafi. Cause kumbuka pale kina Salamu wanakula mtonyo, kina Mkubwa Fella, kina Babu Tale na watu wengine ambao wanahusika na ile record label ya Wasafi. So Harmonize asingezitoa, mlitaka Diamond Platnumz ndo amtolee Harmonize zile pesa ndani ya record label. Jamani, mnapokuja kwenye mambo ya kibiashara hakunaga undugu katika biashara. So milioni 600 Harmonize ya kumlipa Diamond na alilipa record label ya Wasafi. Inabidi mlijue hilo. Kwa wale ndugu zangu ambao mnajua vizuri biashara, hata kama unafanya biashara ya machungwa au karanga, nadhani utakuwa unafahamu kitu gani hapa nakiongelea. Naomba niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section, and bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middle Simba.